Dozen Selection.
Mimi sijashangazwa kwa kwamba nimepata viewers milioni 1, wengine napata milioni kwa siku. Sijashangazwa kabisa. Ni kitu ambacho mimi nakijua, ni kitu ambacho nakitegemea na ni kitu ambacho nimekitengenezea plani. Nyimbo nzuri na bora na nyimbo nzuri ambazo nikiongelea uzuri sio katika uzuri wa watu wanaosemea kwamba zinafanyeje, naongelea uzuri katika content, kilichoimbwa ni kitu gani, umewagusa wananchi, umefanya nini. Mara nyingi hizo nyimbo zina mtindo wa kudelay sana. Unaona, ninaamini katika mziki mzuri, mziki wenye maadili, mziki ambao hauna ukakasi, mziki ambao hauna tusi. Naamini katika kujenga jamii ambayo ina furaha, inaimba uzalendo, inaisifu jamii yake. Naamini katika hilo na nimewekeza sana huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikitegemea na nilijua itafika milioni 1, lakini itachukua muda na imefika. Namshukuru Mungu na nimefurahi kwa sababu ukiangalia viewers wote walioangalia video yangu ni viewers ambao wanaupenda ujumbe, na ukiangalia wengi wao ni watu ambao wameguswa na wimbo, wale eza waliotumia wimbo katika kusolve mapenzi yao, au waliotumia wimbo katika matatizo yao binafsi, au yaliwakuta mambo niliyoimba. Kwa hiyo utakuta kabisa ni viewers milioni 1, lakini ni viewers wa ukweli, ni viewers ambao wameshiba, ni viewers ambao wameponywa na wimbo. Hicho ndio nilikuwa nakikitaka miaka yote. Mimi nataka nifanye kazi ambayo itaishi, itabaki, watu wataimba, watasikiliza, watu wataguswa, kama ni kulia watalia, kama ni hiyo ndio target yangu Msechu, na wala sio target nyingine. Na utaona kwamba nitaendelea kutoa nyimbo hata zikiganda zisipate viewers, lakini yani nyimbo itoke, lakini mtu mmoja imguse kwamba uliniimbia mimi. Hiyo kwangu ni mafanikio makubwa sana, na nimefanikiwa sana toka nimeanza muziki wangu 2009 mpaka sasa. Nimefanikiwa sana kwenye hilo kwamba nitoe wimbo ambao utamgusa mtu, utatenda vitu kwenye maisha yake. Hiyo ndio target yangu. Nimekuwa kimya kwenye game kwa sababu hiyo hiyo kwamba najaribu kufanya kazi ambayo itaishi, kazi ambayo itabaki, kazi ambayo itaendelea kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio target yangu kubwa.